Vessel by introducing the systems on board. So we fit in mechanical systems, which are the gearboxes and the engines, which then give the propulsion power. We also fit in piping systems, as shown here, which then supply the vessel with fuel, water, as well as the firefighting system. We also do undertake the electrical works in order to meet for the power requirements on board the vessel. Thereafter, sir, we then do the painting process, which is then to offer a layer of protection for the hull that we have already constructed, being that introduced into a marine environment. So we do several coatings from the red primer to the aluminium primer, then white coat, which then blends in the two coats to the white hardtop finisher, which gives the beautification of the vessel as well as the protective layer. Your Excellency, sir, after that is completed, we now introduce her for the first time into waters, and this is done through a process where we allow for water to enter the graving dock and allow for the vessel to lift off or float from the keel blocks that it was sitting on. Then we remove the gate that separates the open waters from the dry dock to allow for the first time in her life to meet the open waters. She is then winched out through cold propulsion, assisted by a tugboat, and then secured on the pier where she's currently secured, Your Excellency, today. After the undocking process, we then commence the sea trials, and this is the phase where we now test her performance. So, Your Excellency, we were able to load her with 22 wagons, which were then loaded using the pier on the other side. All the wagons were loaded and properly secured on the cargo deck, and the vessel took a sail, and we were able to test the parameters, and I can affirm to you, sir, that she is ready to perform all her duties. Thank you, Your Excellency.
Are you saying her because you are also a lady?
No, Your Excellency. By naval tradition, a vessel is referred as her. Thank you, Excellency.
Very good.
Thank you, sir.
Bado viongozi wetu wanaendelea na maombi ukielekea kuibariki meli hii hivi sasa.
Let your blessings be upon her, and may the guardianship and the protection of Michael the Archangel and Our Lady, Star of the Sea, be upon her. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Basi niombe kwa heshima tuweze kuvalia kofia zetu viongozi wetu wa kidini wanapochukua nafasi yao.
We are going to read the ship the name. And it will be read by one of the board members.
Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako hivi sasa niweze kumwalika atakayepeana meli hii jina.
Who names this vessel?
It is I, Monique Mkayagi, representing the Kenya Shipyards Limited Board. Today, we come to name this lady MV Uhuru II and send her to the sea to be cared for and to care for the crew. We ask the sailors of old and the mood of God, that is the lake, to accept MV Uhuru II as her name, to help her through her passages and to allow her to return with her crew safely.
So now you
Hizo ni kwa desturi
made a statement. This is actually now giving the actual commissioning.
za wana mabaharia.
I hereby do place MV Uhuru II into commission.
May her engines roar and bring her to life. May the glide of her sail be smooth. May good tidings be with her and her crew. May the Almighty God bless her voyages.
Basi Mheshimiwa Rais, hivi sasa ni kuombe kwa heshima uweze kuvalia kinga ama kupenda gloves, kisha baadaye uweze kuzindua meli hii rasmi. Na wakati Mheshimiwa Rais atakapokuwa anazindua meli hii, tutaweza kumshangilia kwa makofi upande ule wa pili, bendi zetu zikiendelea na fanfare. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi mazuri jamani. Tuongeze makofi tafadhali. Tumshangilie Mheshimiwa Rais kwa makofi mazuri. Jina ndio hilo linaanza kuonekana, limeonekana. Uhuru tu. Wapi makofi mazuri kabisa? Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa heshima niombe uweze kuvua kinga hiyo, kisha utaweza kuelekezwa kuweza kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa, na wale wote ambao wamevalia kofia zisizo rasmi, kofia za chepeo, tuweze kuzivua kwa heshima kwa ajili ya wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa utakapokuwa unachezwa, bendera ya taifa letu la Kenya ambayo itakuwa kwenye meli hii na bendera ya meli hii zitaweza kupeperushwa kulingana na desturi za wana mabaharia. Mheshimiwa Rais, niombe Mheshimiwa Rais uweze kuelekezwa mahali pa kuweza kutia sahihi cheti cha mamlaka ya Asante sana Mheshimiwa Rais, hivi sasa uweze kuelekezwa wasabahi maafisa pamoja na crew ambayo ama wanabaharia ambao watahudumu ndani ya meli hii.
Brian, mwambie huyo Brian, huyo mtu wa nini? Podium. Hii kuna kitu iko juu podium.